Nimekuwa very satisfied na MVP kwa sababu naifahamu play style yake. Niliwahi kuambia kwamba mimi ni scout mbobezi. Kipaji cha mtu kinaonekana. Tunaposema mchezaji bora, tuna maana ametumiaje kipaji chake kuisaidia timu, ameconnect vipi yeye na timu kwenye kupata matokeo ya ujumla, ameathiri vipi timu yake siku ambayo anakosekana. Sasa chukua hizo criteria, nenda kumwangalia Mayele. Katika goli ambazo amezipata msimu huu Young Africans, yeye ndo top scorer. Goli 20, goli 17. Katika hizo goli unaweza kwenda mbali, zipi zilileta pointi 3?
Hii ni Value Sports ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo kadha wa kadha, kufahamu kuhusiana na michezo na thamani nzima ya michezo. Na leo niko na kocha Lukinja Tigana, mmoja kati ya makocha ambao pia ni wachambuzi wa michezo, sio kuwa kocha tu, ila yeye pia ni mchambuzi wa michezo. Na hapa nakuja kuzungumza naye kuhusiana na yale ambayo yametokea kwenye tuzo za TFF ambazo zimefanyika Tanga. Upande wake ana mtazamo gani? Lakini asante sana ambao una subscribe kupitia Value Sports na unapata taarifa tofauti kwa wakati tofauti. Mimi naitwa Lugano Israel. Ungana na mimi basi wakati nitakapozungumza na kocha Lukinja Tigana. Bwana kocha, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, mambo yanaendaje?
Mimi nashukuru Mungu niko poa, poa kabisa.
Kocha, tumeona kuna tuzo zimeshatolewa tayari, ingawaje mara kwanza kulikuwa na mkanganyiko kidogo. Binafsi tuzo zimeendaje kwa upande wako?
Yes, katika mwaka ambao nimekuwa satisfied sana na tuzo basi ni msimu huu. Nimekuwepo mwaka jana kwenye sherehe yenyewe, sikuwa satisfied kwa maana kuridhika, kwa sababu niliona zimelenga kubalance sana hasa kwenye hizi timu zetu kubwa zilizopo hapa nchini, lakini katika msimu ambao nimeenjoy ni msimu huu. Naamini kila aliyepata alikuwa anastahili na fair imekuwa kubwa sana. Mapungufu yaliyopo kwangu mimi nayaona ni madogo madogo, yana nafasi ya kurekebishwa wakati ujao, lakini to be honest nimeenjoy sana.
Hayo madogo madogo, tuanzie hayo hayo. Unajua vitu vidogo vidogo ndio vinaleta uharibifu mkubwa.
Naam.
Inawezekana kwa msimu ujao naweza nikaa jambo kubwa tena nikaharibu zaidi. Ni vitu vidogo vidogo ni vipi?
Yes, swali zuri sana. Niseme kwenye vitu vidogo vidogo, kwa mfano mkanganyiko kwenye tuzo ya mfungaji bora. Mfungaji bora, kwanza unaposema mfungaji bora ni nani, lazima utambue mfungaji bora ni yule mchezaji mwenye goli nyingi zaidi ya wenzie. Sasa kama imekuja imejitokeza labda wako wawili au watatu wenye magoli mengi zaidi ya wenzao, tunafanyeje kwa wale? Nini iwe kanuni ya tunasema criteria ya pili au criteria ya tatu, kwamba ya pili haijatoa twende kwenye ya tatu. Sasa kwa hichi kilichofanyika na kile ambacho dunia ya sasa inakifanya, swala la watakapofungana ikawe wagewe wote kama ambavyo wamepewa, iwe sasa kwenye documented, iandikwe kimaandishi kwamba wakifungana hata wawe 10, kamati ya tuzo inapaswa kuwapa wale 10 wote, si ndivyo? Sasa hii ya saizi ukiangalia unadhani kwamba wengi wametumia busara kwenye kusovu hili, si la kikanuni. Sasa wakaliweke kwenye kanuni ambayo itakuwa kimaandishi kwamba hatutaangalia assist time ya kucheza sijui na nini, idadi ya michezo, no thank you. Tutaangalia wametimiza hiyo ndio vinara wa mabao dhidi ya wenzao. Kama ndivyo basi tunawapa wote. Kwa hiyo kanuni iandikwe kabisa kwamba tutawapa wafungaji bora wote kwa pamoja.
Isiwe swala la hekima.
Isiwe hekima hapa. Yes, ndio kitu ninachokikataa, na tusiende kwenye criteria nyingine. Kwa mfano watu wanazungumza mtu mwenye assist 12 na magoli 17 amejiinvolve kwenye magoli 29. Kama atatakiwa kuheshimika kwa vile alivyonavyo ili apewe tuzo.
Saido Ntibazonkiza.
Tafsiri yake ni kwamba kuna siku kuna mtu atafunga goli 10 akaassist mara 20, alafu kuna mtu akafunga goli 17 alafu ana assist.
Ana assist.
Ina maana twende tukampe huyu mwenye goli 10 na assist 20, tumwache mwenye goli 17 za moja kwa moja bila assist. Nadhani ni ngumu zaidi.
Lakini teacher, kigezo kikubwa si ni magoli kwanza? Yaani mkifungana magoli ndo hapo hiyo kanuni inaanza kufanya kazi.
Yes. Yes.
Yaani assist, sijui penalty, sijui hivyo havipo kabisa.
Kwanza
Kwanza ni magoli. Nadhani kanuni kwanza ni magoli.
magoli ya.
Yaani yule tuseme kama ndo msingi wa kuitwa mfungaji bora magoli.
Ndio.
Mkifungana ndo zinakuja hizo option.
Option.
Uoni kama pengine ikifanyika hivyo tunaweza kuboresha pia wachezaji wetu kujituma zaidi?
Hapana. Kujituma ni wajibu wa moja kwa moja wa mchezaji kwenye season. Kunakuwa na mpango wa timu, kuna mpango wa mtu moja moja, uende wapi na soka lako katika msimu huu. Umalize ubaki kwenye timu yako au ujiestablish kwenye uwezo wa kuhitajika timu nyingine. Kwa mfano super performance ya Mayele, yani inaonyesha kwamba kuna nafasi ya kwanza kubakia Yanga, Si ndivyo? Tena kwa thamani tofauti, afu nafasi ya pili ya kusonga mbele kwa sababu kaonesha, kaachieve, kajipambanua imekuwa kubwa.
Thamani yake imekuwa kubwa.
Kwa hiyo mchezaji lazima uwe na malengo hayo. Kwa hiyo kutaka yani vijigezo kama hivi vimuongezee sababu ya mchezaji kujituma, hiyo ni shauri yake. Mchezaji anatakiwa kujua wajibu wake. Sasa athari yangu kwenye mfano wangu ulikuwa kwamba tunapokwenda kama tutataka kuthamini kupitiliza assist, tutaenda kuondoa test nzima ya mchezo wenyewe kwenye nafasi ya mfungaji bora. Ili hali kuna siku tutapata malalamiko ya mfumo huo kwamba fulani mwenye goli 10 mbona na assist 20, kwa sababu kuna neno linaingia la Kiingereza lenye maana ya involvement, amejiinvolve kwenye magoli haya kwa assist zake na nani.
Namna gani?
Sasa unaposema amejiinvolve, ina maana kama tunataka tuangalie namba, zile namba zinaweza zikawa kubwa mpaka kwa mfano ligi ya Tanzania ina michezo 30 kwa kila timu. Wewe unaweza kuenjoy labda imetokea situation mfungaji bora ana goli 7. Yaani katika michezo 30 mfungaji bora ana goli 7, afu the rest tuko chini wiki, na kwa sababu amefunga kwenye watu ambao ni wiki zaidi.
Yaani inaonekana ni mfungaji wiki.
Umenielewa?
Wakina Haaland yuko na magoli zaidi ya 30, wewe una goli 7.
Sasa yes, una magoli 7 alafu ikaja kutokea kuna mtu ana goli 5 alafu ana assist nyingi. Tutakuja kuliangalia kama kanuni. Ndio maana mimi kwangu na wish
Kwa unataka hilo pia kwenye kanuni lichorewe kabisa kwamba sasa tuangalie idadi ya magoli kuanzia mangapi kwenda mangapi tumpate mfungaji bora.
emu yangu hapa au kusudio langu la kutaka kusema kwamba mfungaji bora atambulike kwa magoli, na inapotokea kufungana kwa wachezaji labda wanne watano, wote wapewe tuzo. Hii ndio ikaandikwa kwenye document ili ikitokea game za msimu zimeisha, wafungaji bora wako wanne watano, hauna haumizi kichwa, unajua tu kwamba wote wanastahili kupewa zawadi. Labda niseme ile incident ilivyotokea, bahati nzuri sana mimi kweli ni mdondozi wa mambo ya soka. Wakati Saido amefunga goli 5, mimi nilitake trouble, nilichukua wajibu wa kuwacheki watu wa bodi kwamba bodi, huu mwenendo unapokwenda inawezekana ikatokea wamefungana, kanuni itakuwaje?
Itakuwaje?
Nilianza mapema kwenye ile siku ya bao 5 za Saido.
Hongera sana kwa hilo.
Yes, huu ndo sasa ndo udondozi wa mambo ya soka kwamba unaweza kunusa huku na kule.
Na wewe ni mngwena kabisa wa soka.
Na kuonesha kwamba teacher anipigi kamba. Tukimaliza hapa mimi nitakupa ashahadu, Waarabu akisema ashahadu.
Uthibitisho. Mimi sina shaka na wewe ticha.
Ehe.
Ticha, katika watu ambao sina shaka nao ni wewe.
Naam. Kwamba kulikuwa kuna mawasiliano na wale, na utaona majibu yao ambayo yalisimama kwamba as a body hatuna, lakini tunaenda kucheki kamati wanasemaje kwenye taratibu zao. Sasa hivi vitu tuviweke ili viwe easy. Lakini kwa nini mimi nilianza kuchukua trouble ile? Katika simu 200 nilizopigiwa baada ya kutai kwa Saido pamoja na Mayele, simu 200 nilizopigiwa ziweza kunisalimia za nini, lakini zaidi ya simu 150 zilikuwa zinataka ufafanuzi.
Zilihusiana na
Sasa ili tusiende huku kwa wakati mwingine, kanuni iwe wazi tu, hata mtu unajibu with confidence, usijibu with experience. Naam.
kabisa. Na imeonekana sasa Rais wa Karia aliongea na mwenzetu Tunu Hassan Shenkome, na imeonekana kabisa kwamba kanuni ya kuweka option tayari ilikuwepo, ila walikuwa hawajaitambulisha.
Naam. Okay.
Kwa hiyo msimu ujao itatambulisha kanuni ambayo haitakuwa ni magoli tu, sasa itakuwa na option kwamba awe na assist au asipige, akipiga penalty kwa magoli ya penalty anapunguza. Kwa hiyo kuna kanuni ambayo itaongezea vitu vingine. Mtazamo wako kwa hilo wewe unalichukuliaje kwa maoni ya ujumla?
Mimi kwangu siafiki. Mimi kwangu na take simple tu. Kanuni iende kwenye magoli na hichi kilichofanyika katika mwaka huu kiwe sehemu ya kanuni ya kupewa wote. Nimenakupa test.
Sio kwamba labda wanakwepa gharama, kwamba inawezekana ikatokea kama ilivyotokea England, wachezaji watatu.
Yes.
Nakumbuka itakiwa wawe wanne. Raheem Sterling alikuwa ameisha na magoli 21 kama sikosei.
Naam, naam.
Kwa hiyo wanahisi kama viatu vinne itakuwaje yani? Labda hivi gharama, kwani tuweke option iwe apate mtu mmoja, kwani kuna ubaya?
Hapana, viatu ni sijui material yanayotengeneza sio pure dhahabu. Taasisi ni kubwa, unapotaka kumotivate, hebu unataka kufikiri ile tamasha zima au jana ile event nzima ina gharimu bei gani? Alafu sehemu kubwa tunaenda kwenye event ya tuzo inafanyika Tanga. Umesafirisha legendaries, wachezaji wengi wakubwa wa zamani, nimewaona kaka zangu, kitu kizuri, posho nini, unashindaje kwenye eneo la trophy, kijituzo ambacho mtu anatakiwa kuchukua, ambacho akiweka kabatini kitakuwa na kumbukumbu.
Posho nini?
Nimekuwa nikitoa mfano huu wa Ujerumani katika msimu huu. Cha kwanza Ujerumani msimu huu wamefungana watu wawili, wamefungana Chris Nkunku wa Leipzig pamoja yes, pamoja na Niklas Füllkrug wa Freiburg, si ndivyo?
Christopher Nkunku.
Wamefungana wale jamaa. Nyuma yake watu wa pili pia nao wamefungana 15 15 akina Kolo Muani, si ndivyo? Alafu na Vicente Grifo wamefungana 15 15. Lakini ukienda juu pale kwenye wale waliofungana 16 16, Nkunku kacheza michezo 25. Ana goli 16 na assist 4. Ukimwangalia Füllkrug ana michezo 28.
Nicolas mwenyewe.
Yes, ana michezo 28, amefunga magoli 16 alafu ameassist mara 5. Maana yake tungekuwa tunaenda kwenye hivi vigezo ilikuwa automatically yeye ni mshindi, lakini angechukua.
Tayari. Yeah, Nicolas angechukua.
Tunarudi kuangalia hapa ndani msimu uliopita Uingereza, Soni na Salah. Wote wametai kwenye ufungaji bora, hawajaenda kwenye criteria ya pili. Nyuma kule waliwahi kufungana watatu. Akina Pierre Emerick Aubameyang walikwenda kufungana Sadio Mane pamoja na Mohamed Salah tena. Si ndivyo? Wote wakapewa. Hawakwenda. Najua tungeenda kwenye criteria nyingine ingewa separate kutoka huyu na huyu, kungekuwa kuna utofauti kwa sababu hajawajibika kwa 100%. Lakini pia nitoe angalizo na kitu ambacho sio cha kisports, si ndivyo? Kwa mtu labda maybe ni uelewa, kwa mtu ambaye ana underrate goli ya penalty ya dakika 90. Goli ya penalty ya dakika 90 ni goli halisi na ni sahihi ambayo inatokana na kanuni ya kupata goli.
Kwa sababu pia kuna watu wanakosa.
Yes, ukiacha tu kwamba wanakosa, tunapata matokeo pia kwa kupitia magoli ya penalty ambao ni sehemu ya kanuni. Yaani kwenye football kitu tusichokitaka ni kile ambacho ni mwiko kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa mfano nimetambulisha ni mpira wa miguu, kufunga kwa mkono, huu ni kosa. Si ndivyo? Hii ni kosa kwa sababu mchezo wenyewe, yes, mchezo umetambulishwa kwamba ni mchezo wa mpira wa miguu.
Ni dhambi.
Kinyume chake kitu ambacho against ni application ya mikono. Si ndivyo guys? Sasa kwenye hilo watu ambao wana underrate magoli ya penalty hawapo sahihi. Yawezekana uelewa mdogo, lakini tena tunabadilika. Penalty, goli la penalty la kwenye mchezo wa dakika 90, kwa tunasema opening game, ni goli sahihi kabisa kabisa, na sio kila mmoja anaweza kupiga penalty.
Kuna watu wanazikimbia penalty.
Yeah.
Okay, sasa hebu tuambie tuzo zimeshaisha na tuanze kwa MVP wa ligi Mayele. Unaizungumziaje, alistahili au kuna mwingine ulifikiri angekuwa ni bora zaidi? Kwa sababu msimu uliopita hakupewa. Ilikuwa ni kuongezeka.
Yeah. Nyuma pale awali yote nilizungumza kuhusiana na kwangu mimi yani kuridhika na kile kilichotokea kwenye tuzo. Hii ni pia ni sehemu ambayo nimeridhika sana na kufurahishwa sana kuona Mayele anakwenda kwenye kuwa MVP. Ni kupe kitu kingine ambacho kilikuwa kigeni kwa tamaduni za tuzo. Tuzo kikawaida duniani kote, MVP kategori ya mchezaji bora wa msimu ndio inakuwa na bashasha kubwa. Lakini kwetu sisi ilitani kuwa eneo la goli mfungaji bora ndio ilikuwa na amsha amsha kubwa, kwa sababu watu waliotai ni hawa watu wawili. Yes,
Hizo tai ni timu za Kariakoo tupu.
za Kariakoo wachezaji wao ndo wametai. Kwa hiyo zikabadilisha atmosphere ya uhitaji wa tuzo. Wengi wakawa sasa nataka kusubiri kamati itasemaje au itamuaward nani kwenye tuzo hii. Lakini kiukweli tuzo ya MVP ndo inakuwa kubwa kuliko tuzo zingine zote. Sasa ya kwa Tanzania kwa jana, kama eneo la tuzo ya mchezaji ya mfungaji bora ilifunika tuzo mama ya mchezaji bora wa msimu.
Kama watu walikuwa wanaijua hivi kwamba itatokea itakuwa hivi.
Yaani walikuwa na uhitaji zaidi kwenye eneo lile ambalo kanuni ilichelea kutoa hitimisho.
Hata wewe mwenyewe lakini uliingia kwenye mfumo huo lakini.
Hapana, mimi pita kwenye Instagram page zangu, pita kwenye social media za ofisi. Mara kadha nimekuwa nikilieleza kwenye vipindi vyetu vile vya michezo upande wa radio na upande wa TV, nikisimama kwenye msimamo huo na nikishauri pia. Nowadays dunia inafuata hapa, na nikitoa mifano yangu kadha wa kadhaa, na shame kwa wale ambao huwa wanatukana na kurudi kutuona kama hatufuatilii hivi vitu. Wataenda kuona pale na mwisho wa siku imetokea vile vile.
Wataona kwamba tunavyoviongea ndio vile vile vinamuhimu.
Ndio vile vile vimetokea.
Yes.
Yes, unajua maoni huwa yanakuwa kila mtu. Kwa hiyo waone aibu kwenye hilo. Lakini vitu vinahitaji sana tafiti. Mimi sikuwa na amshamsha sana huko kwenye eneo nilikwenda huko. Lakini niende nikajibu kwenye MVP. Mimi nimekuwa very satisfied na MVP kwa sababu naifahamu play style yake. Niliwahi kuambia kwamba mimi ni scout mbobezi. Kipaji cha mtu kinaonekana. Tunaposema mchezaji bora, tuna maana ametumiaje kipaji chake kuisaidia timu, ameconnect vipi yeye na timu kwenye kupata matokeo ya ujumla, ameathiri vipi timu yake siku ambayo anakosekana. Sasa chukua hizo criteria, nenda kumwangalia Mayele. Katika goli ambazo amezipata msimu huu Young Africans, yeye ndo top scorer. Goli 20, goli 17. Katika hizo goli unaweza kwenda mbali, zipi zilileta point 3?
Maamuzi ya mwisho.
Yani kwamba hii baada ya kuscore timu ilipata pointi 3, mwisho wa siku katika mkusanyiko huo point wameenda wapi? Utaona wameenda
Kwa hiyo mtu anayejazia jazia yule haina umuhimu sana kuliko mtu anayefanya maamuzi.
yes, amekwenda amewapa ubingwa. Tunarudi tunakubaliana ameteuliwa kwenye goli bora, si ndivyo? Goli bora la msimu.
Na akapata
Mchezaji kabla kwenda kwenye mchezaji bora, goli bora la msimu, mfungaji bora, yupo kwenye kikosi bora.
mfungaji bora.
Anakushangaza nini anapokutakiwa kuwa mchezaji bora wa msimu?
Kuna baadhi ya watu wanatengeneza hoja. Hoja yenyewe ni kuhusiana na Ntibazonkiza. Ntibazonkiza ametoka Geita, timu ya kawaida kabisa, na alikuwa anatoa matokeo ambayo yalikuwa ni kwa nguvu, naziona nguvu zake mwenyewe. Akaondoka akajiunga na Simba, moto kani ule ule mpaka dakika ya mwisho anakuja kutengeneza kwa maana usawa wa ufungaji bora. Tunaona kama ni kitu ambacho itakiwa watu waseme huyu jamaa ni mwamba.
Usinichokoze. Kuna vitu vingine tutaongea off air, kwa sababu sio vya hapa.
Sasa uchokozi unaingiaje hapo?
Vitaleta controversial kubwa kuliko hivi kwa sababu ya influence. Nitakupa elimu baadaye, alafu kwenye platform zetu nyingine nitaweka utofauti ulikuwa wapi katika eneo hili ambalo pia lisingeweza kuumiza kichwa sana kwenye mambo haya. Lakini niseme Saido amemcheza vizuri sana na umemtoa mfano akitoka kwenye Geita, lakini yule anamalizia soka lake akitoka kwenye professional level ya hali ya juu sana.
Geita Gold FC.
Amecheza Ligue 1 Ufaransa, amecheza na wachezaji wakubwa against na teammates.
Faransa.
Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa aliyokuwa yuko complete package. Kwenda kucheza Geita ilikuwa ni njia ya ku bounce back kwenye michuano kama hii. Ndio maana sisi watu wa mpira hasa mascout tunaweza tukaenda kuangalia mechi katika kiwanja kidogo, tukakuta kuna upande una goli 5, kuna upande una goli 1. Tukaangalia yule wa goli 1 tukasema da, huyu fulani angepata wenzio wawili kama hawa, goli hizi za huku zingekuwa upande huu.
Angekuwa na
Naomba niwe nimemaliza hivyo. Kwa hiyo Ntiba wakati anacheza kule, yeye alikuwa na quality kubwa na profile kubwa, timu ilikuwa iko kwenye low. Kaja kwa wenzake, ameadapt, kaenda nao sawa, yes, kaenda kuchangamsha timu.
amemezwa. Na tuzo zingine kwa uchache tu, tuzo gani ambazo zingine unaziona kama zilienda sawa sawa, zingine hazikwenda sawa sawa?
Kwa asilimia kubwa sana nimeona zimekwenda sawa sawa. Eneo pekee ambalo yani kuna yani baadhi ya maeneo unaweza ukasema kwamba yes, kwa mfano kwenye nafasi ya mlinzi bora, yes, mimi nilikuwa naamini inaweza kubaki Yanga na Yanga alikuwa na deserve.
Ni kwa sababu amechukua ubingwa, si ndio?
Na hapana, hata play style ya center back wao walikuwa wako vizuri sana.
Kwa nini Dickson Job na sio Mwamnyeto, sio Kapombe na wala sio Shabalala na sio Inonga?
Yes, sasa ndio inawezekana kwenye kamati kulikuwa kuna hizo category kwa mlinzi au amefanya nini. Tacklings kwa maana zile takwimu, amefanya tackle ngapi, si ndivyo? Amejiinvolve pia kwenye attacking mara ngapi. Unajua kuna vitu vingi huwa wanaviangalia pale. Lakini all in all ile ilikuwa ina deserve kubaki ndani ya Young Africans kwa mtizamo wangu mimi. Kwa hiyo ameipata Diki, kama angeikosa angeipata Mwamnyeto.
Mzize nakosa kuwa kijana mchipukizi bora, anapewa Lawi wa Coastal Union. Nini ambacho kimepelekea mpaka Lawi akawa na nguvu kuliko Mzize?
Cha kwanza Mzize kwanza amepata tuzo ya mchezaji bora wa under 20. Ile michuano ya under 20 ambayo alikuwa amecheza, si ndivyo? Huku inapokuja kuwa connect kwenye senior team, yawezekana the best performer alikuwa Lawi. Kwa maana ya kwamba
Alikuwa fuatiliwi tu kwa sababu ni timu ambayo ifuatiliwi sana.
yes, na hata play style yake ana contribute kitu gani. Unajua kwa Mzize kacheza Young Africans kazungukwa na mastaa wengi tu, kwa hiyo kiwango cha makosa ya timu yanakuwa madogo ukifanisha na timu ambayo inahitaji wewe ujitegemee. Kwa hiyo unaweza wewe ukafichua udhaifu wako kutokana na timu kuwa bora kiujumla maeneo yote. Lakini kama unazungumza kina Coastal Union, kuna maeneo ambayo mchezaji unatakiwa ujitegemee. Kwa hiyo kwenda kwa Lawi mimi na afiki na watu washuke watizame. Unajua mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mfumo wa timu 16 michezo iko 240. Mimi huwa napambana kutizama michezo juu ya nusu live, juu ya nusu, yani 120 live, alafu natizama nyingine kwa kupitia television.
Angalau.
Kwa hiyo nakuwa na upana wa kuwafahamu wachezaji wengi. Lau ana deserve katika age yake. Yes, Mzize ukiacha kwamba alikuwa na tuzo nyingine ana deserve, lakini ubora wake huwezi kuona moja kwa moja kwa sababu amezungukwa na watu wakubwa wengi. Watu wakubwa wengi, anasaidiwa kiuchezaji zaidi kuliko alivyo Lau.
Kuna issue ya kumalizia. Tutegemea kwamba tuzo kama zile kwa sababu zina ukubwa wake, tunamuona goalkeeper bora anaenda kupewa tuzo na mtu ambaye hana profile kubwa kwenye mpira. Na pengine kwa upande wako jinsi ambavyo tuzo zimeenda kwenye kugawiwa zile tuzo, ukiachana na heshima ambayo naibu waziri alipokea, ile ina deserve kwa sababu alikuwa mgeni rasmi, wengine wengi wengi, na Taso Mkebezi mwache kwa sababu pia alikuwa na jina kubwa. Wengine ambao wamepewa nafasi ya kupeleka zile tuzo, nafikiri wako na deserve kufanya vile, au inatakiwa tuzo zingine zitengenezewe watu wenye profile kama Mohamed Wameja ambaye alionekana aliko pale. Kuna kina wachezaji wengi ambao walikuwa wamepelekwa kule, na kama ulivyosema na Costa. Vipi, unalionaje hilo na kwa mtazamo wako?
Mi kwanza nitoe heshima ya dhati kwa watu ambao niliwaona. Nilimwona mzee wetu Sunday Manara, ni profile kubwa, ni icon ya soka la Tanzania. Nimemwona Abdallah King Kibadeni Mputa, kina Taswa, yes, na watu wengine wengi.
Yeah, hao walitoa.
Yes, moja ya tatizo ni dogo sana. Kila aliyetoa alikuwa na deserve kutoa. Kila aliyetoa alikuwa anastahili kutoa. Tatizo ni kwenye uratibu, historical background. Huyu anayetoa ni nani, kaifanyia nini nchi? Ndio maana wenzetu kwenye tuzo nyingine hizo huko ambapo kumeendelea, unapata kijihistoria feedback mpaka unamtambua yule legendary. Umenielewa? Kwa mfano unaambiwa kwamba hii tuzo anakwenda kuitoa mzee fulani bini fulani, huyu ni mchezaji wa mwaka fulani bini fulani kwenye position hii. Alifanikiwa kwa eneo hili na hili na hili, leo hii kwenye ile ile position anabeba dhamana ya kumpa mchezaji bora. Kwa mfano ukiangalia kwa mzee Sunday Manara ilikuwa sahihi sana. Ukimwangalia Abdallah King Kibadeni ambao alimpa mfungaji bora wa daraja la kwanza, nafikiri yule bwana mdogo Edward Songo, si ndivyo?
Yes. Yes.
Yule mtoto mwaka jana alikuwa kwenye tuzo, aliscore goli kama 16 hivi, mwaka huu kaongeza goli 18.
Alikuwa tuzo pia.
Ukirudi aina ya mtu ambaye anampa,
Alishuka na JKT ameipandisha
yes, ukiangalia mtu anayempa ile tuzo ni profile kubwa kwenye soka la ndani, japo ni miaka mingi, mzee King Kibadeni. Kwa kuna maeneo yalikuwa kwa sahihi sana, labda watu hawakuwa satisfied kwenye eneo hilo yes, na hata kwa sababu tu watu hawapati wasaa wa kujua anayetoa wasifu wake ni nini, alifanyia nini nchi, kwa sababu siku hazifanani, muda.
ya golikipa bora. Kuna mtu ahitajwa kama diwani hivi.
Yes, na diwani anaweza kuwa na nafasi kwa sababu vitu kama vile lazima mna mwenyeji wenu katika ile eneo, yeye anaingia sehemu gani? Ndugu yangu, nadhani sote tumepitia changamoto ya kufiwa, si ndivyo? Kufiwa kwenye maziko yetu unaweza kukuta aliyoendesha ibada kama ni upande wa Kristo au Waislamu, mara nyingi hawaweki mataji na nini, lakini unaweza kumwambia kiongozi wa sehemu hii au padre nani aweke taji. Kwa hiyo unaposikia diwani anaweza kuwa ni mwenyeji wa ile eneo. Mimi kwangu naafiki kabisa.
Asante sana. Bwana, nilikuwa naongea na kocha Lukinja Tigana ambaye amezungumza mengi sana kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye tuzo. Ni mengi sana ambayo ametokea kwenye tuzo, na kikubwa zaidi ni kwamba tuzo zimeisha kwa ubora kabisa. Yale ambayo watu wako na doubt na nini yametupa pembeni. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha tuzo zijazo zinakuwa ni bora sana, si ndio? Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe Value Sports, lakini bado unaendelea kutembelea kuona matukio 1 2 3, lakini kama haitoshi umegonga kikengele, unakuwa unapata notification, na kama haitoshi pia una share na kucomment, mambo yanakuwa bie bie bie. Mimi nasema chao.